Kazi yetu ya nyingine kubwa ni kufanya reinforcement, kuangalia kwamba zile kazi zinafanyika katika ubora ambao ni sahihi. Lakini kubwa hasa pia jingine ni kuangalia na kukuza uwezo wa makandarasi wale wadogo, wale subcontractors, I mean local contractors. Kama mmenote kwamba muda mwingi tumekuwa tukiuliza presence ya subcontractors kila tunapokwenda, especially tunaposema subcontractors kwa tuna maana wale local. Kwa sababu ukiangalia hii miradi yote tangu tumepita hii miradi mikubwa hii miwili, ni kwamba ni miradi ambayo inafanyika, ni miradi ambayo ina utaalamu mpya. Na sasa katika hali hiyo utaalamu mpya hata sisi tungependa sana na wale watu wetu wafahamu. Na ndio maana kila wakati tumekuwa tukitaka sana, na kama mmenoti tumewauliza hawa kwamba jamani, participation ya local ikoje? Tumegundua kwamba participation kwa kweli ya local iko chini. Lakini kama bodi tunajaribu kuencourage watu wetu wafikie ile level. Na kama na sheria ipo imepita sasa hivi ambayo sasa tunajaribu kukumbushana tu. Unajua wakati mwingine hizi sheria zinapokuwepo kuna ile tu watu kuzi overlook. Lakini sheria zipo ambazo zina walinda wale local contractors.
Kwa ujenzi wa daraja letu, katika ujenzi daraja la muda lote limeshaisha, na kinachoendelea saizi tunaendelea ujenzi wa daraja lenyewe ambao tuko katika stage ya kujaza nguzo, ambayo nguzo zile ambazo zinafika chini tushamaliza karibia asilimia nguzo 172 zimeisha katika nguzo 254. Ndio, na saizi kinachoendelea ni ujenzi wa pile cap ambao unaendelea kulingana na maeneo tofauti tofauti kama mnavyoona. Kulingana na kabla mradi hujaanza kuna upembuzi yakinifu ambao ulifanyika, na katika kila eneo kulingana na nature ya udongo imeweza kutengenezwa urefu wa nguzo kutoka kila sehemu. Naweza niseme nguzo yetu ndefu kabisa ina mita 64 na nguzo fupi ina mita 15 kutoka usawa bahari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.